Utekelezaji wa majukumu yetu ya kusimamia, kujenga na kutengeneza barabara za wilaya. Na nilieleza vile vile mambo mengi kuhusiana na uanzishwaji wa TARURA, lengo la kuanzishwa TARURA, jukumu letu la msingi, hali ya mtandao wa barabara za wilaya, mikakati yetu na maeneo ya kipaumbele pamoja na utekelezaji wa majukumu yetu hadi kufikia kipindi hicho ambacho tulikutana. Kwa hiyo lengo la kubwa la mkutano wa leo, nataka niwape taarifa ya utekelezaji wa majukumu yetu kwa mwaka wa fedha wa 2022/23 na mpango wetu wa mwaka wa fedha huu ambao tumeuanza kwa maana ya 2023/24. Kama nilivyosema, jukumu kubwa la TARURA ni kusimamia ujenzi, ukarabati na matengenezo ya mtandao wa barabara za wilaya. Lakini nilitaka tu niwakumbushe jambo moja hapo kwamba tafiti ambazo zimefanyika zinaonesha kuwa maeneo ya kilimo vijijini yakiwa yanafikika kwa mwaka mzima inaongeza ukuaji wa kilimo na kupunguza umaskini, na hasa ukizingatia kuwa takriban asilimia 65.1 ya Watanzania wanaishi vijijini. Na sekta ya kilimo kwa Tanzania inachangia pato la taifa kwa takriban asilimia 26. Kwa hiyo hii inadhihirisha umuhimu wa barabara za vijijini ambazo tunazisimamia zinapopitika misimu yote ya mwaka katika kuchangia ukuaji wa kilimo na kupunguza umaskini. Na ni katika msingi huo huo serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imeiongezea TARURA bajeti yake kwa zaidi ya mara tatu, ikiwa ni kuendeleza juhudi za awamu zilizopita za kuboresha barabara za vijijini. Kama mnavyojua, tulivyokutana mara ya mwisho niliwaelezea mikakati yetu na tulikuwa tumeshaanza toka tulianzishwa mwaka 2017 na sasa hivi tunatekeleza mkakati wetu wa pili. Mkakati wa kwanza uliisha mwaka wa 2021, na lengo letu sasa kwa huu mkakati wa pili ni kwamba ifikapo mwaka 2025 angalau asilimia 85 ya barabara za wilaya ziwe zinapitika kwa misimu yote. Na hii inaakisi lengo letu, kauli mbiu yetu ya mpango mkakati wa pili inayosema kuwa TARURA tunakufungulia barabara kufika kusikofikika. Mtandao wa barabara za wilaya chini ya TARURA una jumla ya kilomita 144,429.77, na hizi zilitangazwa rasmi kwenye gazeti la serikali namba 463 la tarehe 25 Juni mwaka 2021. Kati ya urefu huo wa mtandao wa barabara za wilaya, kilomita 3000 ambao ni sawa na asilimia 2.11 ni barabara za lami. Kilomita 38,141 sawa na asilimia 26.41 ni barabara za changarawe, na kilomita 103,235 karibia asilimia 71.48 ni barabara za udongo. Lakini pia tuna madaraja 3105 na makalavati 75,620. Hali ya mtandao wetu wa barabara hadi kufikia Juni 2023 ni kuwa asilimia 30 una hali nzuri, asilimia 32.47 una hali ya wastani na asilimia 37.23 una hali mbaya. Kulingana na takwimu zinavyoonyesha, asilimia 71.48 ya mtandao wa barabara za wilaya ni za udongo, na hizi mtakuwa mashahidi, zinaathirika sana wakati wa misimu ya mvua na kusababisha maeneo mengi kuharibika au kutokupitika kabisa. Kama nilivyoeleza hapo juu, changamoto hiyo ya maeneo mengi kuharibika au kutopitika wakati wa misimu ya mvua inadhoofisha ukuaji wa sekta ya kilimo, inapandisha gharama za usafiri na usafirishaji, na pia kutofikika kwa huduma za kijamii na kiuchumi kwa maana ya shule, vituo vya afya na masoko pamoja na ajira. Kwa hiyo TARURA katika kutekeleza majukumu yake ina mipango ya muda mfupi ya kila mwaka na mipango ya muda wa kati ya miaka mitano mitano. Hizi ni zile strategic plan zetu ambayo nimesema sasa hivi tunatekeleza strategic plan yetu ya pili toka kuanzishwa, ambayo hii mipango yetu inaendana na mipango ya kitaifa na kimataifa ya muda mrefu. Kwa mfano dira yetu ya maendeleo ya mwaka 2025. Kwa hiyo hizi plani zetu zinafidi kwenye hiyo mipango ya muda mrefu ya kitaifa na kimataifa. Na sasa kama nilivyosema tunatekeleza mpango mkakati wetu wa pili ambao utakamilika mwaka 2025 26. Na kama nilivyosema lengo letu ni kwamba mkakati huu unapokamilika 85% ya barabara za wilaya zitakuwa zinapitika misimu yote, kwa maana ikinyesha mvua hapatakuwa na taharuki ambayo inajitokeza kwa sasa. Hii mipango mikakati yetu imezingatia maeneo ya kipaumbele katika utekelezaji wa shughuli zetu. Eneo la kwanza, ili hata mwaka jana tulivyokutana vile vile nilizungumzia. Eneo la kwanza ni kuzitunza barabara zilizo katika hali nzuri na hali ya wastani kubaki katika hali hiyo ili kulinda uwekezaji ambao tayari umeshafanyika. Hii ni zile kazi za matengenezo ili kuhakikisha kwamba zile barabara zinafikisha ule umri wake ambao ulisanifiwa. Kipaumbele cha pili ni kuondoa vikwazo kwenye mtandao wa barabara za wilaya ili angalau ziweze kupitika misimu yote. Alafu vile vile tunaweka mkazo kwenye matumizi ya teknolojia na malighafi za ujenzi zinazopatikana eneo la kazi, na lengo hapa haswa ni kupata ufanisi wa gharama, kwa maana gharama nafuu, lakini punguza muda wa utekelezaji na vile vile kutunza mazingira. Na mwisho ni kupandisha hadhi barabara za udongo kuwa za changarawe au za lami kwa kuzingatia vipaumbele vya kiuchumi na kijamii na mipango ya muda mrefu ya kitaifa na kimataifa, ikiwa ni pamoja na kupunguza msongamano wa magari katika majiji, manispaa na miji. Sasa nizungumzie bajeti ya mwaka huu ambao tumeumaliza Juni mwaka huu ya 2022/23. Katika mwaka huu uliomalizika, wakala iliidhinishiwa jumla ya shilingi bilioni 838.16 kwa ajili ya ujenzi, ukarabati, matengenezo ya miundombinu ya barabara za wilaya. Na kati ya fedha hizo shilingi bilioni 776.63 ni fedha za ndani na shilingi bilioni 61.53 ni fedha za nje. Utekelezaji wa kazi za ujenzi na matengenezo kwa mwaka wa fedha huo yani 2022/23 hadi kufikia Juni 2023 tulikuwa tumeshatekeleza mipango yetu kwa 85% hadi kufikia mwezi Juni 2023, ambapo jumla ya shilingi bilioni 743.4 zilipokelewa sawa na 89% ya bajeti iliyoidhinishwa, na kati ya fedha hizo shilingi bilioni 598 ni fedha za ndani na shilingi bilioni 144.59 ni fedha za nje. Kupitia fedha za ndani, jumla ya kilomita 22,523.51 zimefanyiwa matengenezo. Kilomita 249 za barabara zimejengwa kwa kiwango cha lami na kilomita 9761 za barabara zimejengwa kwa kiwango cha changarawe. Vile vile tumejenga makalvati 463 pamoja na ujenzi wa mifereji ya kuondoa maji barabarani kilomita 64.47. Na kupitia fedha za nje kulikuwa na miradi minne ambayo mingine imeanza lakini mingine ilikuwa inaendelea, na ambayo ni mradi wa uendelezaji wa jiji la Dar es Salaam unaojulikana kama DMDP, Dar es Salaam Metropolitan Development Project, ambao mradi huu umekamilika Januari mwaka huu. Vile vile tulikuwa na mradi wa uboreshaji wa barabara vijijini na fursa za kiuchumi na kijamii unaojulikana kama RISE, yani Roads to Inclusion and Social Economic Opportunities. Na mwisho tulikuwa na mradi wa uendelezaji wa miji 45 unaojulikana kama TACTIC, pamoja na mradi wa AgriConnect. Hii miradi mitatu ya mwanzo yote ni mikopo nafuu kutoka Benki ya Dunia, lakini kwa mfano kama kwenye mradi wa RISE serikali vile vile inachangia dola milioni 50. Mradi wote wa RISE ni dola milioni 350 na serikali inachangia dola milioni 50. Kwa mradi wa TACTIC wenyewe una jumla ya dola za Kimarekani milioni 278, na huu mradi ni wa miaka 6 na umeanza Novemba 2022. Halafu tuna mradi wa RISE kama nilivyosema, huu ni wa dola 350 milioni, ni wa miaka 6 na umeanza Novemba 2021. Tuna mradi wa AgriConnect ambao jumla una mradi wa AgriConnect hii ni grant, sio mkopo, ambao una jumla ya euro milioni 46 na huu umegawanywa katika awamu tatu. Awamu ya kwanza ambayo imeshakamilika ilianza mwaka 2020 ambapo zilitumika jumla ya euro milioni 16. Awamu ya pili ambayo ndio inaendelea sasa hivi ni euro milioni 15, na awamu ya tatu ambayo iko kwenye hatua sasa hivi za ununuzi yenyewe ina euro milioni 15. Kwa hiyo jumla ya mradi wote wa AgriConnect ni euro milioni 46. Katika mradi wa DMDP ambao umekamilika Januari 2023 mwaka huu, kazi zilizofanyika za kukamilisha mradi ambazo zilikuwa zimebakia ni ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami kilomita 5.3 na ujenzi wa mitaro ya maji ya mvua kilomita 1.8 pamoja na maandalizi ya mradi ya uendelezaji wa bonde la mto Msimbazi. Wakati mradi huu unaisha, kuna miradi mingine ambayo itafadhiliwa na benki au inafadhiliwa na benki. Basi mradi ule unaisha, kunakuwa na component ya kutayarisha miradi ambayo inafuata. Katika mradi wa RISE, mikataba miwili ya ujenzi wa kilomita 33 za barabara kwa kiwango cha lami ilisainiwa tarehe 20 Juni mwaka 2023, na sasa wakandarasi wanajitayarisha kupeleka vifaa na watumishi maeneo ya kazi. Na barabara zinazojengwa ni barabara ya Wenda Mgama kilomita 19, hii ipo katika wilaya ya Iringa, na barabara ya Mtili Ifwagi kilomita 14 ambayo ipo katika wilaya ya Mufindi. Katika mradi wa TACTIC ambao kama nilivyosema una na yenyewe una kama awamu tatu, wanaziita tiers. Taya ya kwanza inahusisha miji ya Arusha, Dodoma, Tabora, Kigoma, Kigoma Ujiji, Mwanza, Ilemela, Geita, Kahama, Morogoro, Mbeya, Songea na Sumbawanga. Na awamu ya pili au taya 2 inahusisha miji ya Babati, Bariadi, Bukoba, Iringa, Kibaha, Korogwe, Lindi, Moshi, Mpanda, Mtwara, Mtwara Mikindani, Musoma, Njombe, Singida, Shinyanga na Tanga. Na awamu ya tatu inahusisha miji ya Bagamoyo, Bunda, Chato, Handeni, Ifakara, Kasulu, Kondoa, Mafinga, Makambako, Masasi, Mbinga, Mbulu, Nanyamba, Newala, Nzega, Tarime, Tunduma na Vwawa. Kwa hiyo taya ya kwanza ina miji 12, taya ya pili ina miji 15 na taya ya tatu ina miji 18. Jumla ni miji 45. Hatua iliyofikiwa sasa hivi, ununuzi wa kandarasi na wataalamu washauri wa usimamizi wa ujenzi wa miundombinu ya vipaumbele katika halmashauri za miji 12 ya kundi la kwanza, yani Taya 1, uko katika hatua za mwisho na ujenzi unatarajiwa kuanza mwezi Septemba 2023. Kwa Taya 2, ununuzi wa wataalamu washauri kwa ajili ya usanifu wa miundombinu ya vipaumbele katika miji 15 ya kundi la ambayo ni kundi la pili umeanza kwa kutangaza zabuni tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka huu. Baada ya kupata wataalamu washauri, malengo ni kuanza usanifu mwezi Novemba 2023. Hiyo ni kwa Taya 2. Na kwa Taya 3, utambuzi wa miradi ili kuandaa hadidu za rejea kwa ajili ya usanifu umeanza wiki ya mwisho wa mwezi Juni. Kazi hii itafanyika sambamba na uandaaji wa mpango kabambe wa uendelezaji miji kwa maana ya planning scheme. Ununuzi wa wataalamu washauri kwa ajili ya usanifu miundombinu ya vipaumbele katika miji 18 ya kundi la tatu unatarajia kuanza kwa kutangaza zabuni mwezi Januari 2024. Hii miji itakayonufaika kama nilivyosema imepangwa kwa makundi matatu. Kundi la kwanza, hizi ni halmashauri zote ambazo zina idadi ya watu zaidi ya 250,000 pamoja na wastani wa ongezeko la watu zaidi ya asilimia 1.5. Na kundi la pili kwa maana ya Taya 2, halmashauri zote ambazo hazikukidhi kigezo cha kuingia Taya 1 lakini zilishiriki katika miradi ya awali. Kuna mradi ambao ulikuwa unaitwa TSSP, Tanzania Strategic City Program, na ULGSP. Awamu ya tatu ni halmashauri zote ambazo zimefuzu kutangazwa kuwa miji. Na katika mradi wa AgriConnect sasa tunazungumzia awamu ya pili ambayo tuko kwenye utekelezaji sasa hivi. Awamu ya kwanza kama nilivyosema ilishakamilika. Hii awamu ya pili ina thamani, miradi ambayo tumeingia ina thamani ya jumla ya shilingi bilioni 32.1, na mikataba mpaka sasa hivi imeshasainiwa, wakandarasi wameshapeleka vifaa vya ujenzi eneo la kazi, na kazi imeanza katika wilaya za Kilolo ambayo itajengwa kilomita 1.1 kwa kiwango cha lami. Wilaya ya Wanging'ombe zitajengwa kilomita 19.3, Busokelo kilomita 6.41, Mbozi kilomita 11.01 na Rungwe kilomita 11.35. Taratibu za ununuzi kwa wakandarasi kwa ajili sasa ya ile awamu ya tatu ambayo ina euro milioni 15 yenye jumla ya kilomita 62.38 na gharama ambayo imekisiwa itakuwa ni shilingi bilioni 40. Unatarajia kuanza mwezi Septemba 2023 baada ya kazi za usanifu kukamilika. Sasa nizungumzie, huo ulikuwa ni utekelezaji kwa mwaka 22/23. Sasa nizungumzie mpango wetu sasa kwa huu mwaka ambao umeanza.
Katika mwaka huu, yani 2023/24, jumla ya barabara zenye kilomita 21,057 zitafanyiwa matengenezo, kilomita 427 zitajengwa kwa kiwango cha lami na kilomita 8,775 zitajengwa kwa kiwango cha changarawe. Tutajenga madaraja na makalavati 855 na mifereji ya mvua kilomita 70. Jumla ya shilingi bilioni 858.52 zimeidhinishwa kwa ajili ya ujenzi, ukarabati na matengenezo ya miundombinu ya barabara za wilaya. Na kati ya fedha hizo shilingi bilioni 710 ni fedha za ndani na shilingi bilioni 148.207 ni fedha za nje, na hizi ni kupitia ile miradi ambayo nimeitaja, mradi wa RISE, Tactic, AgriConnect na bonde la mto Msimbazi. Aidha, wakala umekwisha tangaza kazi za ujenzi na matengenezo ya miundombinu ya barabara zaidi ya 60% ya mpango wa mwaka huu wa 23/24, ambapo baadhi ya kazi utekelezaji tayari umeshaanza. Sasa baada ya kuzungumzia mipango hiyo, ningependa vile nizungumze kidogo kuhusiana na teknolojia mbadala lakini na malighafi za ujenzi na matengenezo ya barabara zinazopatikana maeneo ambayo barabara hizo zipo. Na hii kama mtakuwa mmekumbuka ni mojawapo ya kipaumbele chetu katika kwa lengo la kupata ufanisi wa gharama, lakini kupunguza muda wa utekelezaji na utunzaji wa mazingira. Kwenye upande sasa wa kutumia malighafi, actually tunajenga madaraja ya mawe, na mpaka sasa hivi tumejenga madaraja 163 ya mawe yenye thamani ya bilioni 8.7, na hii imepunguza gharama kwa zaidi ya 50% ukilinganisha kama tunajenga madaraja ya zege au kwa kutumia vyuma. Na madaraja hayo yamejengwa katika mikoa ya Kigoma, tumejenga madaraja ya 92, na actually kule tulipoanza sasa kutumia hii nani ya malighafi, kazi kubwa ilianzia Kigoma. Singida tumejenga madaraja 24, Tabora tumejenga madaraja 5, Kilimanjaro tumejenga madaraja 10, Mbeya mawili, Arusha 6, Morogoro mawili, Rukwa matatu, Pwani 1, Ruvuma matatu na Iringa madaraja 15. Lakini pamoja na ujenzi wa madaraja haya vile vile tunatoa mafunzo kwa wale mafundi ambao wanafanya kazi hizi, ambao ni wanavijiji kabisa, na tunachukua maeneo yale yale ambao kazi hiyo inafanyika. Pia tunaendelea kufanya majaribio ya teknolojia mbalimbali ili kutumia udongo uliopo eneo la kazi badala ya kusomba kutoka maeneo mengine ya mbali, na hii kama mnavyojua inapunguza gharama. Teknolojia hizo ambazo tunazifanyia majaribio ni pamoja na EcoRoads, Ecozim na Geopolymer. Hadi sasa kwa kutumia teknolojia ya EcoRoads katika jiji la Dodoma tumejenga kilomita 1 pale Ilazo, na sasa hivi tunaifanyia monitoring kuona performance yake. Halafu vile vile tuna kilomita 10 tunajenga kule Mufindi katika barabara ya Sawala Iegea, na utekelezaji actually huu uko kwenye 40%. Barabara ya Mwangaza Kisasa Medeli na barabara ya Swaswa Mpama kuunganisha na barabara ya Arusha. Na mwaka unaokuja nadhani tutatengeneza hii sehemu wanaita NCC link kwenye maeneo ya Benki Kuu na Wizara ya Fedha pale. Kuna network pale ya kama kilomita 10 zitajengwa kwa kiwango cha lami. Mwaka huu nadhani tuna zaidi ya kilomita 50 za lami kwa hapa Dodoma. Na Dodoma actually ukiangalia kwenye ule mkeka wetu wa nani inaongoza Dodoma na Dar es Salaam, lakini Dodoma ndio inaongoza. Bahati mbaya sina figa kamili za budget ya specifically kwa Dodoma, lakini Ni kama nilivyosema, na ukiangalia TANROADS tuna mradi vile vile ambao unafadhiliwa na World Bank, sasa hivi uko kwenye matayarisho, unaitwa DIST, ni Dodoma Integrated, ambao utajenga, una aim kupunguza msongamano hapa Dodoma na kwenye hizi barabara kuu zote zinazoingia Dodoma. Na nadhani una habari vile vile barabara ya mzunguko ambayo iko chini ya TANROADS inatengenezwa. Kwa hiyo ukikusanya hayo yote unaona jinsi ambavyo serikali imelipa kipaumbele jiji la Dodoma.